Mkemia Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Farid Mzee Mpatani ambaye amewatahadharisha wananchi kuacha kula nyama ya kasa ili kujiepusha na athari za kiafya, lakini pia kuwalinda wanyama hao ambao wapo hatarini kutoweka kwenye uso wa dunia. Amesema hayo mapema leo huku akisisitiza kuwa baadhi ya kasa hula mimea yenye vimelea vya sumu ambavyo mtumiaji anaweza kufa endapo atakula nyama ya kasa hao.
Tunawasihi kwamba wanajamii waache kula kasa kwa sababu ana madhara mingi kuliko faida, na kutokana na tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba hii mimea au vimelea ambavyo kasa anapendelea sana kuvitumia vinategemea pia ni muongo. Nikisema seasonal, kwa kuna baadhi ya season hivi vimelea pamoja na hii mimea inaota kwa wingi katika bahari. Tukiangalia katika msimu wa kiangazi huwa inaota kwa wingi, ambayo inasababisha wale kasa wapendelee sana kula vile vimelea na hiyo mimea, na hatimaye inatengeneza mfumo wa sumu na kuathiri. Kwa hiyo jamii tumeipatia elimu, lakini kutokana na tamaduni baadhi ya jamii inakuwa ni ngumu kweli kuweza kumwacha kasa kwa madai ya kuwa kwamba wamemtumia kwa muda mrefu lakini hakuleta madhara. Sasa nataka niwape taaluma kidogo wanajamii kwamba kasa yenyewe eze kasa hana tatizo, lakini akila hivyo vimelea sumu au akila hiyo mimea sumu, mfano au phytoplanktons na baadhi ya sponges ambazo zina sumu, ndo anapelekea na yeye kuwa ameathirika na hizo sumu na kuathiri jamii. Sasa inategemea na muongo. Kuna baadhi ya miongo ikiwa muongo wa kiangazi au muongo wa masika, hizi jamii hizi za species zinakuwa zinazaliwa kwa wingi baharini na hatimaye kasa anakwenda kuzila na kuleta madhara. Kwa hiyo tunawasihi wanajamii kwamba waache kula hawa kasa kwa maana mbili. Kwa maana kwanza, hawa kasa ni jamii ya viumbe bahari ambavyo vipo katika hatari ya kupotea ulimwenguni, na baadhi ya nchi kuweko Marekani na nchi nyingine kwamba wamekataza kuvuliwa hawa kasa.